Program ya markets inasonga mbele, program ya digital jobs inasonga mbele. Hata hapa kwenu sasa tuko na makompyuta kwa digital hubs ili tuhakikisha kwamba hawa vijana wanapangwa na ajira, na hata ile program ya export ama migration, labor migration. Sasa vijana zaidi ya 280,000 wamepata kazi nje ya Kenya kupitia mpango wetu. And I want to assure the young people of this nation that as we plan for Kenya, we are planning for our young people. Na tutahakikisha kwamba wako mbele na nyuma, kulia na kushoto katika mpango ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So hiyo mpango yote tulikubaliana na nyinyi, mambo ya elimu inasonga mbele, mambo ya kilimo inasonga mbele, mambo ya housing inasonga mbele, mambo ya universal health coverage inasonga mbele, mambo ya stima inasonga mbele, mambo ya barabara ndio mimi nimekujia leo tena hapa Elgeyo Marakwet, si ndio? Si hii barabara tulianzisha kutoka kule Dries imekuja mpaka hapa Kapcherop. Sasa nimekuja tupeleke mbele kutoka kule Kipkundul pale chini, tusongeshe iende Kapyego, tusongeshe iende mpaka Kalia, tusonge mpaka iungane na kule Kamele, iungane ifike kule West Pokot. Tunaelewana? Na nimekubali ya kwamba wananchi waliniuliza kule chini mahali tulikuwa, ilikuwa inaitwa nini? Kibirech. Nilikuwa pale chini Kibirech. Watu wa Kibirech wakasema hapa chini, eh? Komasi? Pande hii. Haya, geography yenu inaonekana ni bora kuliko yangu. Sasa kutoka Kibirech pale chini nimekubali tuunganishe kutoka Kibirech barabara iungane na Kapcherop hapa. Ama mnasemaje watu wa Kapcherop? Mnataka iendelee namna hiyo? Mnataka iendelee namna hiyo? Mpaka wapi? Kaboi. Wapi? Kamoi. Huko Trans Nzoia. Lakini sasa nyinyi, sasa nilikuwa nimekuja ile ya kutoka Kipkundul kuja Kapcherop, kuja kwa Kapyego alafu iende kule Kalia. Sasa mumeniongezea hii ya kutoka kule chini Kabirech ikuje mpaka hapa. Sasa tena mnasema itoke hapa iende mpaka Kamoi, iendelee namna hiyo. Hiyo ndio mumeamua, na mimi nimekubali. Lakini hata aki nyinyi hii kazi mmenipatia. Sasa mnaniongezea tu kazi kila siku. Tulikuwa tumekubaliana ifike hapa. Sasa mmesema tena isonge. Haya, wacha tutasongesha mpaka ifike huko. Sawa sawa. Tumekubaliana. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba mbali na hii kazi yote, mimi nimesema kazi ambayo nitahakikisha ni kuunganisha Wakenya wote. Ile siasa ya zamani ya kubaguana, ya kusema hawa ni wa kabila hii, wale ni wa kabila ile, wale ni wa sehemu hii, wale ni wa mrengo ingine, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Elgeyo Marakwet, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi, hiyo kazi ya kuunganisha Kenya mimi nitafanya na bidii, kwa sababu hii Kenya tukiunganisha, hata ile matatizo tuko nayo, changamoto tuko nayo, development tunataka itaendelea kwa kasi na kwa haraka, kwa sababu tutakuwa tumeungana, tumekubaliana na tunasukuma tukielekea upande moja. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ndugu zangu, ya kwamba wakati huu ni wakati wa hii kazi. Mimi nilipatiwa kazi na wananchi wa Kenya, na walinipatia kazi kupitia kwa manifesto. Waliniambia panga mambo ya kilimo, Panga mambo ya masomo, panga mambo ya matibabu, panga mambo ya stima na barabara. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanataka niende nifanye kazi ingine, sijui kazi gani. Nyinyi mnataka niende nifanye kazi hiyo ama mnataka nifanye hii kazi mlinipatia? Si nifanye hii kazi mlinipatia? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mimi nawauliza viongozi wenzangu, tafadhali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa itafika siku yake. Hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange. Wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi. Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote, lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo, ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremsha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini. I can now say confidently the economy of Kenya is on good standing. Na sasa tunaweza kukabiliana na hii changamoto ingine yote. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Tutaendelea pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unataka sub county? Sub, nekikure ne? Eh? Kapcherop sub county? Nani?